Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Na msikilizaji, kwa upande wakati tayari ni saa 6 na dakika 2. Kaa tayari kuletewa taarifa ya habari kutoka hapa studio.
Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari kutoka 103.3 Megahertz Living Water FM Radio.
Ni Julai ya 22 ya mwaka 2021. Nikukaribishe katika taarifa ya habari mchana huu. Miongoni mwa yale ambayo utaenda kuyasikia ni pamoja na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza limethibitisha kumshikilia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwa mahojiano zaidi. Watu wawili wamefariki dunia mkoani Njombe baada ya kuweka jiko la mkaa katika chumba walichokuwa wamelala ili kupunguza ukali wa baridi. Wahandisi wa mamlaka ya barabara za mjini na vijijini TARURA wameagizwa kuzunguka nchi nzima kukagua madaraja yote ambayo yameharibika ili waweze kuyarekebisha na kuyajenga. Na katika habari za kimataifa, mkuu wa baraza la kijeshi la Marekani amesema kundi la Taliban linaonekana kuwa na mwendelezo wa mikakati katika mapambano ya kukamata udhibiti wa Afghanistan wakati wakiwekea shinikizo miji muhimu. Tunaanza na habari za kitaifa. Msomaji wako mchana huu ni mimi Ana Ruben. Mwanza. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limethibitisha kumshikilia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwa mahojiano zaidi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ng'anzi amesema kiongozi huyo wa chama kikuu cha upinzani nchini alitiwa mbaroni alfajiri ya kuamkia Jumatano Julai 21 akiwa hoteli ya Kingdom mtaa wa Ghana alikokuwa amefikia. Kwa mujibu wa Kamanda Ng'anzi, amesema kuwa baada ya kumkamata wenzake wa Dar es Salaam nao walitoa maelezo kuwa wanamtafuta kwa makosa mengine anayodaiwa kuyafanya huko. Hivyo kiongozi huyo amesafirishwa kwenda Dar es Salaam kuendelea na mahojiano. Ameeleza kuwa kiongozi huyo wa Chadema hivi sasa yuko katika mikono salama na polisi katika mkoa wa Dar es Salaam wanaweza kumrejesha Mwanza baada ya mahojiano ili kuunganishwa na wenzake 15 wanaoshikiliwa kuhusiana na kongamano la kikatiba mpya walilokuwa wakidai la katiba mpya lililozuiliwa na jeshi la polisi hiyo jana. Shinyanga. Wahandisi wa mamlaka ya barabara za mjini na vijijini TARURA wameagizwa kuzunguka nchi nzima kukagua madaraja yote ambayo yameharibika ili yaweze kurekebishwa na kujengwa. Haya yamesemwa na naibu waziri ofisi ya TAMISEMI Mheshimiwa David Silinde wakati wa ukaguzi wa daraja la Iwelengula lililopo wilaya ya Shinyanga ambalo limejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 428 na kuongeza kuwa ukarabati wa madaraja utasaidia kuunganisha vijiji vilivyokuwa vimekosa mawasiliano kwa kuharibika kwa miundombinu na kuendelea kupata huduma mbalimbali za kijamii. Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini Patrobas Katambi ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu ameishukuru TAMISEMI kupitia TARURA kwa kujenga daraja hilo kwa haraka, kwani wananchi wamekuwa wakiteseka kupata huduma hasa za afya, ambapo daraja hilo lilikuwa linaunganisha wananchi kata mbili tofauti ambalo wanategemea sana kwa huduma mbalimbali. Naye meneja wa TARURA wilaya ya Shinyanga mhandisi Salvatori Yambi amesema ujenzi wa mwezi wa 9 itakuwa linapitika vizuri, ingawa limechelewa kuanza kujengwa kutokana na sababu za kiufundi ambao baadhi ya vifaa hucheleweshwa kufika kutokana na changamoto mbalimbali. Njombe. Watu wawili wamefariki dunia mkoani Njombe baada ya kuweka jiko la mkaa katika chumba alichokuwa amelala ili kupunguza ukali wa baridi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa polisi jeshi la polisi katika mkoa wa Njombe, Hamisi Isa, kwa vyombo vya habari, amesema watu hao walifahamika kwa jina la Benito Mbata ambaye ni mkazi wa National Housing mjini Njombe na Jazira Saidi mkazi wa Namtumbo, ambao ni wapenzi na walifariki dunia kutokana na gesi hatari ya mkaa. Aidha, Kamanda Isa amewataka wananchi kutafuta njia ya kukabiliana na baridi ikiwemo kuvaa mavazi mazito badala ya kukoleza moto wa mkaa na kisha kuweka majiko vyumbani. Katika tukio jingine, Kamanda Isa amesema kuwa mtu mmoja amefariki dunia baada ya kudondokewa na mti ambao alikuwa ameukata kumradhi, na kisha kutoa uhai wake, na kuomba wananchi kuwa makini na kuomba ushauri kabla hawajaanza shughuli zao. Amesema katika mkoa wa Njombe kuanzia mwezi Juni hadi Septemba huwa ni kipindi cha baridi kali, hivyo matumizi ya mkaa huongezeka zaidi. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Washington. Mkuu wa baraza la kijeshi la Marekani amesema kundi la Taliban linaonekana kuwa na mwendelezo wa kimkakati katika mapambano ya kukamata udhibiti wa Afghanistan wakati wakiwekea shinikizo miji mingine. Hatua hiyo inategemea mazingira ya kipindi kigumu katika wiki zijazo, wakati wanajeshi wa Marekani wakikamilisha shughuli zao za kuondoka katika nchi hiyo. Katika kikao cha waandishi wa habari kwenye makao makuu ya Wizara ya Ulinzi, Pentagon, amesema kuwa kwa sasa utakuwa ni mtihani wa dhamira ya uongozi wa watu wa Afghanistan, vikosi vya usalama vya Afghanistan na serikali ya Afghanistan. Amesema Watalibani sasa wanadhibiti zaidi ya nusu ya wilaya 419 na kuongeza kuwa Wizara ya Ulinzi imesema asilimia 95 ya wanajeshi wa Marekani wameondoka na shughuli hiyo itakamilisha Agasti 31. Waziri wa Ulinzi wa nchi hiyo amesema kuwa jukumu litakalobaki kwa Marekani ni kusaidia kupambana na vitisho vya ugaidi katika nchi hiyo na wala si kupambana na Taliban. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena muktasari wake. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza limethibitisha kumshikilia mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwa mahojiano zaidi. Watu wawili wamefariki dunia katika mkoa wa Njombe baada ya kuweka jiko la mkaa katika chumba walichokuwa wamelala ili kupunguza ukali wa baridi. Wahandisi wa mamlaka ya barabara za mjini na vijijini TARURA wameagizwa kuzunguka nchi nzima kukagua madaraja yote ambayo yameharibika ili yaweze kurekebishwa na kujengwa. Na mkuu wa baraza la kijeshi wa Marekani amesema kundi la Taliban linaonekana kuwa na mwendelezo wa kimkakati katika mapambano ya kukamata udhibiti wa Afghanistan wakati wakiwekewa shinikizo katika miji mingine. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka Living Water Radio. Ungana nasi katika vipindi mbalimbali kwa taarifa na matukio ya hapa na pale. Na hii ni Living Water Radio.
Living Water FM 103.3 Mwanza, Tanzania, uzima kwa wote. Living Water FM.
Tayari dakika 12 tukitimie saa 6 kamili za mchana. Msikilizaji, popote pale ulipo unapoendelea kuitegea sikio Living Water Radio kupitia masafa ya 103.3 uzima kwa watu wote. Leo ni Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Nikukaribisha katika matangazo haya mchana, lakini nakukumbusha tu ratiba yetu siku ya leo, kisha baada ya hapo somo zuri au neno la uzima litakujia saa 6:15.
Tumeanza na Morning Glory kuanzia saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, kifuatiwa na kipindi cha Promotion Time saa 3 mpaka saa 5. Living Water leo umekujia saa 5 mpaka saa 6, 6 mpaka na saa 6 na dakika 10 umeweza kupata taarifa ya habari. Saa 6:15 mpaka saa 7 kamili utaenda kupata neno la uzima kutoka kwa mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike, kifuatiwa na taarifa ya habari ya ulimwengu kutoka DW saa 7 kamili mpaka saa 7:30 hivi. Mchana tulivu itakujia saa 7:30 mpaka saa 8. Chaguo la msikilizaji saa 8 mpaka saa 10, kifuatiwa na kipindi cha mezani leo itakapokujia saa 10:15 mpaka saa 12. Salamu za jioni saa 12 mpaka saa 1. Kipindi cha safari, matukio na habari mbalimbali utapata hapo kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30, kifuatiwa na burudani mchanganyiko mpaka hapo saa 3 kamili za usiku, ambapo kutakuja kipindi kizuri cha neno la uzima kwa maana ya kuna nuru gizani saa 3 mpaka saa 4. Tafakari itakujia saa 4 mpaka saa 6 usiku, ikifuatiwa na tafakari za nyimbo za Injili kupitia hapa Living Water saa 6 mpaka saa 11 alfajiri. Hiyo ndo ratiba yetu siku ya leo, siku ya Alhamisi. Nikutakia tu usikivu mwema msikilizaji, popote pale ulipo unapoendelea kuitegea sikio Living
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.